Mheshimiwa Bunge, swali linalofuata linaelekezwa kwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na linaulizwa na Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 75 lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Tanzania imekuwa ikipokea viongozi wageni kutoka nje ya nchi na makundi aina mbili, yaani wa kiserikali na wasio wa kiserikali. Viongozi hao hutembelea Tanzania kwa ziara za kikazi na binafsi, ambapo hupata fursa ya kuona miradi ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ina jukumu la kuratibu na kusimamia ziara za kikazi za viongozi wa serikali kutoka mataifa ya kigeni, ikiwa ni pamoja na kufuatilia utekelezaji wa ahadi mbalimbali zinazotolewa na viongozi hao kwa kushirikiana na wizara za kisekta na taasisi za kiserikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi ambazo hutolewa na baadaye kushindwa kutimizwa, wizara huratibu vikao vya majadiliano vinavyoshirikisha wahusika pamoja na wizara za kisekta na taasisi za kiserikali ili kupata mwafaka juu ya swala husika.
Mheshimiwa Tauhida.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kuweza kuirudisha ndege yetu Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu litakuwa moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, waziri anaweza kutuambia ni njia gani zinazotumika kwa viongozi wa wilaya na mikoa kufuatilia ahadi zinazotolewa na viongozi hao wanapokuja nchini? Asante Mheshimiwa.
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Ndumbaro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Tauhid kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kule Zanzibar akiwakilisha wananchi. Amefanya mambo mengi, ametoa kompyuta na kujenga madarasa ya kompyuta na amekuwa akijulikana kama ni rafiki wa wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake ni ushahidi tosha kwamba anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupitia Idara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Zanzibar inashirikiana kwa karibu kabisa na viongozi wa wilaya na mkoa pamoja na ofisi ya Rais kule Zanzibar katika kufanya vikao vya mashauriano ili kuona kwamba ahadi ambazo zimetolewa na hazijatekelezwa zinatekelezwa. Hivyo ni washauri Mheshimiwa Tauhidi tuendelee kushirikiana kupitia viongozi wa wilaya, mkoa, wizara za kisekta, ofisi ya Rais Zanzibar pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki katika kuhakikisha kwamba ahadi zote zinatekelezwa. Na kama kuna ahadi sugu ambayo haijatekelezwa, nitamwomba tuonane ili tuweze kuitekeleza haraka iwezekanavyo.
Asante.